Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua waziri na naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, kuhamisha wizara baadhi ya mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, pamoja na kumteua mkurugenzi wa. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais pia amehamisha majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais. Vile vile amefuta nafasi ya katibu mkuu uvuvi na badala yake Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na manaibu katibu wakuu wawili. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi wa waziri na naibu waziri. Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao. 1. Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ulega anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 2. Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Mwinjuma anachukua nafasi ya Mheshimiwa Pauline Philip Gekul ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. B. Uhamisho wa manaibu mawaziri. 1. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. 2. Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. 3. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete amehamishwa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. 4. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. 5. Mheshimiwa David Ernest Silinde amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Rais amewateua wakuu wa mikoa wafuatao. 1. Bi Christina Solomon Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bi Mndeme anachukua nafasi ya Bi Sofia Edward Mjema ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. 2. Dr. Francis Kasababu Michael kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Michael alikuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. 3. Mheshimiwa Rais amemuhamisha Mheshimiwa Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Bwana Omar Tambwe Mgumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. D. Uteuzi na uhamisho wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais amewateua makatibu wakuu wapya wafuatao. 1. Dr. Tausi Mbanga Kinda, Ofisi ya Rais Uwekezaji. 2. Bwana Juma Selemani Mkomi, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. 3. Balozi Samuel William Shelukindo, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. 4. Profesa Caroline Ignatius Nombo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. 5. Bwana Gerald Geoffrey Mweli, Wizara ya Kilimo. 6. Dr. Seif Abdalla Shekalaghe, Wizara ya Afya. 7. Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba, Wizara ya Maji. 8. Bwana Heri Abdul Mahimbali, Wizara ya Madini. 9. Bwana Mohamed Abdullah Hamisi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Aidha, Mheshimiwa Rais amewabadilisha wizara makatibu wakuu wafuatao. 1. Profesa Riziki Silas Shemdoe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. 2. Dr. John Anthony Jingu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kwenda Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. 3. Dr. Jim James Yonazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge. 4. Bwana Adolf Yasinsi Nduguru kutoka Wizara ya Madini kwenda Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. 5. Mhandisi Anthony Damian Sanga kutoka Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Vile vile, Mheshimiwa Rais amewateua naibu makatibu wakuu wapya wafuatao. 1. Dr. Wilson Mahera Charles, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Afya. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Charles alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. 2. Bwana Sospeter Mambile Ntwale, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ntwale alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. 3. Dr. Franklin Jason Rwezimula, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Elimu ya Msingi na Sekondari. Kabla ya uteuzi, Dr. Rwezimula alikuwa meneja wa NEMC Kanda ya Kati. 4. Dr. Hussein Mohamed Omari, Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi, Dr. Omari alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Makamu wa Rais. 5. Bwana Cyprian John Luhemeja, Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi, Bwana Luhemeja alikuwa afisa mwandamizi mkuu wa DAWASA. 6. Bi Lucy Dominico Kabyemela, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi, Bi Kabyemela alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. 7. Bwana Anderson Gukwi Mutatembwa, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi, Bwana Mutatembwa alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. 8. Bwana Athumani Selemani Mbutuka, Wizara ya Nishati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mbutuka alikuwa mkaguzi mkuu wa ndani. 9. Dr. Daniel Elias Mushi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Bwana Dr. Mushi alikuwa msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania. 10. Bi Agnes Kisaka Meena, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Bi Meena alikuwa mkurugenzi katika Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. 11. Bwana Celestini Gervas Kakele, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi, Bwana Kakele alikuwa afisa mwandamizi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais pia amewahamisha wizara naibu wa katibu wakuu wafuatao. 1. Dr. Grace Elias Magembe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Afya. 2. Bwana Nicholas Melinyo Mkapa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. E. Uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ramadhani Kombwei Kailima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Kailima anachukua nafasi ya Dr. Wilson Mahela Charles ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya pamoja na naibu mawaziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu tarehe 27 Februari 2023 saa 10 jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Imetolewa na Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Februari 26, 2023. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya JW Info kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.